Nafasi hii hivi sasa nimpe mkurugenzi wa iTravel aweze kuzungumza na wale ambao waliohudhuria hapa. Tafadhal mashkuran Sheikh Ahmed Sharrif.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, naibu waziri wa mambo ya ndani ndugu Jumanne Sangani, na waheshimiwa wengine na viongozi wengine wa dini na taasisi, upande wa kina mama, karibuni sana katika kongamano letu. Waheshimiwa viongozi wa serikali, ndugu waumini mliohudhuria ambao mnatufuatilia kupitia vyombo vya habari, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Awali ya yote napenda kumshukuru Allah kwa kutuwezesha kukutana hapa katika kongamano hili linalohusiana na nguzo muhimu ya Uislamu ya ibada ya haji. Kukutana kwetu hapa ni kukamilika kwa ndoto na wazo lililokuwa katika nafsi zetu. iTravel and Tours ni kampuni inayokusudia kutoa huduma za usafirishaji wa haji, kuelimisha njia sahihi na utekelezaji wa ibada husika. iTravel and Tours imeungana na BAKWATA pamoja na Tanzania Muslim Hajj Trust kuandaa kongamano hili katika safari ya mwaka huu. iTravel inaungana na Tanzania Muslim Hajj Trust kusafirisha kwa matarajio na kubadilishana mawazo na uzoefu na huduma kwa muda wote wa ibada kwa mwaka huu. Chimbuko la kongamano hili linatokana na uhalisia uliopo nchini Tanzania katika swala zima la ibada ya haji, changamoto zilizopo hasa katika kukitizama kihistoria mwenendo wa Waislamu nchini Tanzania kutokana na safari za haji kuanzia inaonyesha mwitikio halisi ukilinganisha na muda uliopita, idadi ambayo Tanzania inapewa kuruhusiwa katika kupeleka mahujaji katika ibada ya hija. Changamoto hizo zinachangiwa na hali ya kiuchumi na utayari pamoja na uhamasishaji. Kupitia kongamano hili tunaamini iTravel na washirika wengine na taasisi zingine za haji kukusudia kufanya yafuatayo: kujenga umoja wa taasisi za haji, kuendeleza ushirikiano wa wadau wa haji ikiwemo serikali, vitengo vya serikali vya afya, uhamiaji pamoja na airlines. Pia kuwashirikisha taasisi za kifedha ambazo zitaweza kusaidia kufanikisha safari za haji kwa Watanzania. Kuelimisha umuhimu wa ibada ya kiroho na kimwili na kuboresha utekelezaji wa ibada ya haji. Kuhamasisha waumini kutekeleza ibada hii kutumia njia tofauti kuwafikia. Ninawashukuru watu wa mada, mashehe wenzangu, mashehe waliotoa mada katika kongamano hili katika fani tofauti na katika mada tofauti zilizokuwepo. Mwisho, ninawashukuru vyombo vya habari vinavyorusha kongamano hili, ZBC2, Africa TV, radio na blogs na wengine wote kwa namna moja au nyingine waliochangia kufanikisha kongamano hili. Tumeanza na tutaendelea kuboresha na kudumisha huduma za haji. Nawatakia kila la kheri katika maandalizi taasisi zote zinazohusika na safari ya haji 2022. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shukran Sheikh Ahmed kwa taarifa hiyo. Mkurugenzi wa iTravel. Kuna baadhi ya maswali lakini insha Allah baadaye tutamuona Sheikh Musa ambaye anaihusu Hajj Mission. Kuna watu wanajaribu kuniuliza, lakini insha Allah baada ya kumalizika hii nitawaomba watu wa Hajj Mission wawepo kupata watu baadhi ya mahujaji wananiuliza baadhi ya maswali nashindwa kuyajibu moja kwa moja. Kwa hiyo itakuwepo ni nafasi mojawapo hii ya kuweza kuwatolea maelezo. Nafasi hii hivi sasa labda nitoe taarifa kwamba tulikuwa tunamtarajia Mufti ndio awe afungue hili kongamano letu, lakini kama nilivyotangulia kusema alipata mwaliko kwa Mzee Mwinyi, kwa hiyo ilibidi aende kule na aliwakilishwa katika ufunguzi na mkurugenzi wa mambo ya nje taifa kupitia BAKWATA Sheikh Othman Ali Kaporo aliweza kulifungua.
Na hii ilikuwa nafasi nyingine ya Mufti kuja kumkaribisha mgeni wetu rasmi kwa kumpa sharaf ya kuweza kuwa naye hapa. Kwa nafasi hii amekabidhiwa Sheikh Chizenga ambaye atakuja kuchukua nafasi hii kwa niaba ya Mufti kumwandaa na kumkaribisha mgeni rasmi. Kwa hiyo Sheikh Chizenga, karibu. Baada yake inshallah moja kwa moja atamkaribisha mgeni rasmi.